Okay, albamu ya Sitabaki Nilivyo umeachia audio na video kadhaa live ama?
Yeah. Kama watu wanavyofahamu tumesha rekodi live tarehe 26 Novemba Dar es Salaam, na itakapotoka watu wataipata, lakini kuna video kadhaa pia za kwenye hii audio, video za kawaida tu, official video ambazo zitatoka, lakini pia kuna mambo mengi mazuri, kuna collabs na vitu vingi vikubwa ambavyo vinakuja ambavyo watu wajiandae. Tunamwamini Mungu kwamba tunaendelea kupigana kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaenda mbele na watu wanabarikiwa zaidi.
Okay. Ulipokuwa unamtaja Muna pale watu walipiga kelele sana wakataka kujua vipi?
Muna ni business partner wangu, lakini one of the biggest sponsor kwa sababu yeye alikuwa anafanya event za dunia. Kwa msaada wa Mungu ameokoka, amefanikiwa kuingia sasa katika njia sahihi, na anayo historia nyingi ambayo nafikiri siku ukimpata utapata muda wa kumhoji. Kuna mambo yaliyotokea kwenye maisha yake ambayo Mungu aliyafanya kama sababu ya yeye kugeuka na kuokoka. Sasa alipookoka, kwa sababu alikuwa anaandaa event za dunia, hana issue nyingine tena zaidi ya kuhakikisha kwamba anarudi kufanya sasa kazi ya Mungu, kufidia muda ambao umepotea. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya naye kazi na nitaendelea kufanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo wa Mungu na ndani yake hasikii shida na anayo tamanio la kufanya kazi kwa Mungu zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya event za dunia.